Haya na wanaume wataelewa kwamba mazuri haya yatawafika dada zao na mabinti zao na shangazi zao na bibi zao. Hivyo hakutakuwa na vuta ni kuvute, maana tunaendelezwa wote na kupunguziwa mzigo wa kuyasukuma maendeleo peke yetu. Wangapi wamenielewa haya maneno yangu? Punga mkono tafadhali. Wanawake na wanaume oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hii ndiyo hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, ambayo angeisema imesheheni mafundisho, imesheheni kutia moyo na kukumbushana, na aendelea kuisoma. Munifuatilie kwa niaba yake. Hivi wangapi wananifuatilia kwanza? Jukwaa kuu hivi mnanifuatilia, mnifuatilie? Are you following me, honorable ambassadors? Thank you very much. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Waziri Mkuu angesema licha ya hayo, ili kufikia dhamira ya kuhakikisha 80% ya Watanzania wote wanatumia nishati safi ifikapo mwaka 2032, serikali imeendelea kufanya jitihada mbalimbali. Jitihada hizo ni pamoja na kutekeleza programu zinazochochea matumizi ya nishati safi ya kupikia hasa kwa kaya zinazoishi vijijini. Vile vile kusambaza mitungi ya gesi kwa bei nafuu ili kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Hatua nyingine ni kuendelea kutekeleza miradi ya kusambaza umeme vijijini ambapo jumla ya vijiji 11,447 sawa na 93% ya vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara vimesambaziwa umeme, hivyo kuwezesha wanawake kufanya shughuli za kiuchumi na ulinzi wa afya zao. Ningepiga makofi kwamba 93% sio haba, mnyonge mnyongeni, haki zake mumpe. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Musikilize, muende mkamsemee haya. Hapa unapata shule ya kuelewa serikali ya awamu ya sita iliyojipambanua kuwainua wanawake kiuchumi inafanya nini. Mheshimiwa Waziri Mkuu angeongelea upatikanaji wa huduma za maji, angesema serikali imeendelea kuhakikisha inaboresha upatikanaji wa huduma ya maji mijini na vijijini chini ya kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani iliyoasisiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kutekeleza kampeni hiyo, serikali imekamilisha miradi 506 ikiwemo miradi 436 ya vijijini na miradi 70 ya mijini yenye uwezo wa kuhudumia wananchi 5,754,340. Piga makofi, mimi sijaona. Wakati nakunywa maji kidogo, MC DJ aweke Tanzania ya Mama Samia ina ng'ara ng'ara. Nani kasema ing'ari ng'ari huyo kama sio uchokozi? Piga makofi kwa Dr. Samia tafadhali. DJ piga kwanza, maana hizi data watu milioni 5.7.